Ukilipeleka mtoni litakwenda. Ukilipeleka barabara, ndoa ni kama gari.
Litakwenda
Yaani ukisema nilipeleka baharini saizi gari inaenda likazame, linaenda linazama mapema kabisa.
mapema.
Ukisema hapa sasa hivi nataka ni kwa mfano hapa mimi niko hapa Mikocheni, pale kuna sehemu ameziba, mimi niruhusu gari lipite, si litapita?
Mm. Mm. Haki ya Mungu.
Ehe, ndoa ni kama gari kabisa. Ndoa ni kama gari.
Linakwenda vile unavyolipeleka.
Kuna muda gari inahitaji service ndogo, kuna muda gari inahitaji service kubwa, kuna muda gari haihitaji hata service, imetulia tuli barabarani.
Mhm.
Yaani gari ndo narudi, yani kama vile unaona kama yani kuna mzazi nikisema hiki kitu atanielewa. Ushaishi na mgonjwa wa pumu, anaweza akakufanya ukatoka ndani hata usivae nguo ya ndani. Ukafika hospitali umekaa, daktari akakwambia mwanao yuko huko anacheza.
Kashampa sindano yake ile anayotakiwa kupewa.
Ewa. Au hata sindano hajapewa. Hata sindano hajapewa. Au kashapewa sindano. Kwa hiyo kwamba ni lazima watu wajue ni namna gani unapaswa kuishi. Ndio maana nikasema wakati mwingine inahitaji service. Service ni nani? Ni mama. Sasa kama mama, unajua kama mzazi ama walezi ama wazazi hawatokuwa na mwongozo mzuri kwako wewe. Kwa sababu wazazi leo ukimlilia tu mama, mama yangu ni nini? Hajapigwa. Mama, mama tena mimi nishapandisha morali wa Kimasai. Rudi! Asikufanye kama kwani.
Unakaa kutafuta nini huko wewe?
Kwanu kama huli.
Rudi kwenu shoga yangu, hujafukuzwa, chumba chako kipo.
Amebeba mizigo, kipo, anabeba mizigo, anarudi. Umeona? Lakini leo hii ukimtaka huyo aliyenyooka,
Malaika.
hata ndege zenyewe sasa hivi tunazozipanda unaambiwa reporting time saa ngapi, ndege inaondoka saa ngapi, na wakati mwingine haijanyooka.
Isiondoke hiyo saa saa ambayo iliandikwa.
Wanasema siku zote labda uunde chako ukitumie. Aliponifurahisha sehemu moja tu kwamba atarejea chuo kwenda kusoma. Je, msomaji yupo?
Na
Mwenyewe amesema atajitahidi.
Wewe.